Kwanza kabisa kukushukuru wewe shehe wetu wa mkoa Sheikh Shabani, kwa sababu bila ya uongozi wako, bila ya mikakati ya msikiti ya kutaka kupanua msikiti, hata mfadhili asingeweza kujitokeza kuja kutusaidia. Kwa hiyo tunakushukuru sana kwa maono hayo uliokuwa nayo kwenye msikiti wetu mkuu, kiasi ambacho ukatushirikisha na sisi wengine ili tuweze kutimiza azma hii ya maono ambayo mnayo nyinyi wenzetu viongozi wetu wa dini ambao tunawategemea sana. Lakini nakushukuru pia na ndugu yangu Kapwani kwa sababu baada ya kupata wazo hili kama msikiti, yeye akatusaidia kuliweka kwenye michoro sasa ili wawezeshaji waweze kuelewa nini ambacho kinatakiwa. Na nimeona mara zote anafanya hili jambo kwa kujitolea na hajafanya hapa tu, kwa tuna msikiti pia kule Muriet alijitolea pia kuchora bure ule msikiti ambao leo umeshajengwa. Kwa hiyo naye pia tunamshukuru kwa kweli kwa kazi yake kubwa na kazi nzuri ambayo anaifanya. Shehe wa mkoa, mimi ya kwangu leo ni machache tu. La kwanza niungane nawe pia kumshukuru ndugu yetu Al-Said Al-Bawadhi. Kwa kweli tulivyokuja naye siku ile hapa msikitini kuja kuangalia ombi ambalo mlikuwa mmelitoa, hatukutegemea kama angekuja na maamuzi ya haraka namna ile. Lakini aliangalia akasema mahitaji ni makubwa, ila nitakwenda hatua kwa hatua. Hatua ya kwanza tumeona imekosti kiasi cha shilingi milioni 172,500,000, akaridhia kuanza nayo mara baada ya kupelekea michoro na wataalamu. Na kikubwa zaidi, baada ya kukubali ombi hilo, yeye mwenyewe ametafuta mkandarasi wake wa Kichina ambaye amekuja hapa ameweza kujenga haya mambo yalivyo hivi. Na hilo limetusaidia sana sisi kwa sababu kwanza limeondoa fitna. Maneno maneno yale hayatakuwepo kwa sababu ametoa mchango wa milioni 172,500,000, lakini hakumpa mtu keshi. Alichokifanya yeye, amemtafuta mkandarasi, amekuja kufanya hiyo kazi. Lakini la pili, baada ya kuendelea na hiyo kazi ikaonekana kuna mapungufu madogo madogo ya milango mitano na ya madirisha matano na milango miwili, na gharama zake mujibu wa wataalamu zilikuwa milioni 3,600,000. Na yenyewe pia tukaona tushirikishane na rafiki zetu ili zipatikane tuweze kumalizia hii kazi nzuri ambayo inatokana na maoni yako wewe Shehe wa mkoa pamoja na viongozi walioko chini yako. Kwa tumekuja leo tumekabidhi hiyo milioni 3,600,000 ili hii awamu ya kwanza iweze kukamilika. Tunafahamu baada ya hapo sasa tunayo kazi ya kwenda awamu ya pili. Na mimi kama mwananchi mkinishirikisha nitakuwa tayari kushirikiana na BAKWATA, kushirikiana na uongozi wa kwako Shehe wa mkoa ili haya maono uliokuwa nayo tuhakikishe mpaka yanafika mwisho.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wassalatu wassalamu ala Rasulillah Muhammad bin Abdullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kupata sisi eneo hili ambalo lilikuwa linatusumbua namna ya kuweza kuliweka katika hali ya usafi na umakini kama hivi. Huko nyuma tulikuwa na fikra ya kuweza kulijenga, lakini tukashindwa kutokana na uwezo haukuwepo. Kwa bahati nzuri, kwa vile tunaye ndugu yetu mbunge Bwana Mrisho Gambo ambaye ni muumini wetu, dhiki ile na shida ile alikuwa anaiona. Kwa hiyo alichokifanya ni yeye kuonana na Mheshimiwa Sayyid Al-Bawadhi ambaye ametukubalia ombi hili na kuweza kutujengea eneo hili. Kwa upande wake sisi tunaamini ametengeneza wakfu mkubwa mzuri utakaomsaidia yeye na wazazi wake, bali na kumpa baraka katika makazi yake. Tunamshukuru sana yeye kwa moyo wake ule wa kuweza kuutumikia Uislamu, ambapo Waislamu walikuwa wamekwama na akaamua kuwatoa pale ambapo wamekwama, na hasa hasa kwa kupitia mbunge wetu Bwana Mrisho Gambo ambaye dhiki hii naye ilikuwa inamhusu kama inavyowahusu waumini wa kawaida. Tunamshukuru yeye kutupatia mtu huyu, ambapo lau kama si yeye sisi tusingeweza kumwona, lakini kwa bahati nzuri na kwa kuipenda kwake dini yake akaona amuelekeze yule mfadhili hapa. Tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu na tunamwombea Mwenyezi Mungu yeye pamoja na Sayyid Bawadhi, Mwenyezi Mungu awafunulie maisha yao, awaondolee mazito yaliyoko mbele yao, na haya walioyafanya wende wakayakute katika mizani ya mema yao mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Na pia tutakuwa ni wachoyo wa fadhila kama hatutamshukuru Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Arusha ndugu yetu Mrisho Gambo kwa kuguswa kwake kwa jambo hili la uendelezaji wa msikiti wetu huu mkuu wa Ijumaa mkoa wa Arusha. Sisi kwa unyonge wetu aliona hapana, ndugu zangu hawa, viongozi wangu hawa wa dini, ngoja nilibebe jambo lao, niwatafutie watu wanaoweza kulitekeleza inshallah. Kwa hiyo kwa kulibeba kwake na kulifikisha kule, sisi kwa kweli hatuna cha kumlipa zaidi ya kukithiri kumwombea Mwenyezi Mungu changamoto zake zote za ngazi ya familia na hata za maeneo ya kazi azigeuze kuwa ni fursa. Kiukweli sisi tunamtambua ndugu yetu huyu kama ni mwanafamilia wa Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania mkoa wa Arusha.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Kwa majina naitwa Sheikh Hussein Saidi Ijunje, ni shekhe wa wilaya lakini ni mjumbe wa baraza la mashekhe mkoa wa Arusha. Mimi kwa ufupi, kama ambavyo wenzangu wengi wametanguliza kushukuru juu ya harakati hii ambayo imefanyika katika msikiti wetu mkuu wa Ijumaa Arusha hapa, na mimi naendelea vile vile, lakini nianze kabisa kwamba kumshukuru zaidi na zaidi ndugu yetu huyu mbunge wetu wa jiji la Arusha, vile ambavyo haswa anaihangaikia jamii. Sisemi tu kwa upande wetu sisi Waislamu, tumeshuhudia na hata matatizo ya jamii zilizozunguka katika wilaya yetu hii nyingi amekuwa akitatua bila kusita, na amekuwa ni mtu wa aina yake katika matukio. Kila tukio utamuona yeye akiwa yuko mbele kulihangaikia, na ni hivyo hivyo ameona tukio letu la msikiti wetu mkuu hapa, akaona hana namna zaidi ya yeye kuhangaika na kumpata mfadhili wetu huyu ambaye ametufadhili kutujengea eneo hili. Kwa kweli Mwenyezi Mungu tunamuomba kila wakati aendelee kwanza kumpa umri mzuri ndugu yetu huyu, mbunge wetu huyu, lakini vile vile Mwenyezi Mungu kila wakati amtangulie katika kile analolifanya, basi Mwenyezi Mungu ampe ulinzi, kwa sababu tunajua dunia ilivyo.